Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Abani hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG Master au vipi? Na tuko pale pale bana kwenye maeneo ya sherehe ya Bidobido Star vipi? Na hapo ni maongo kwa sogezea mzee wake na Bidobido bana. Kama sio vibaya tumsogeze na tusikie mawili matatu kutoka kwake. Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Shikamoo mzee wangu.
Marahaba baba.
Habari za saizi?
Salama.
Vipi hali lakini?
Tunamshukuru Mungu baba.
Mnaendeleaje mzee wangu?
Hatujambo, moyoni tuna furaha, tunafarijika sana kuona harusi ya mwanangu Bidobido Star. Basi inatujenga, inatutia faraja ndani ya moyo wangu. Ndio.
Kwa kwanza unajisikiaje leo baada ya kuona mtoto wako ameamua kuchukua maamuzi ya kiutu uzima?
Mimi nafurahi kwa kuwa ni wajibu wake kuoa. Mimi kwa kweli nimefurahi sana. Tena sana kwa kuwa hakutumia uhuni, hapana, aliomba ruksa na mimi nikakubali kweli oa, kwa kuwa nilichokuwa nakitaka alikikamilisha.
Alikamilisha.
Ndiyo, vizuri sana.
Na kwa wale ambao wafahamu mzee wangu, labda Bidobido ni mtoto wako wangapi?
Bidobido mimi ni mtoto wangu wa sita. Ndiyo.
Kwa watoto wangapi?
Ni mtoto wangu wa sita katika mimi niliwahi kuoa wake wawili. Ndiyo, wake wawili. Kwa hiyo mke mkubwa alizaa watoto sita. Sawa, wote wapo. Pia mama yake ndio aliyemzaa Bidobido, pia walizaliwa watoto sita na wote wapo.
Na wote wapo.
Kwa hiyo Bidobido ni mtoto wa tano ndani ya wale sita tumbo la mama yake. Ndio.
Yo, Bidobido ni wa karibu ya funga mlango.
Wa karibu na kufunga mlango kabisa. Ndio.
Na mpaka sasa hivi mzee wangu, idadi ya wajukuu wako wamefikia wajukuu wangapi?
Sasa hivi na wajukuu nafikiri ni wako tisa, wako tisa jumla. Wako tisa jumla. Wajukuu wako tisa.
Na tunaelewa kuwa wazee wengi wa Kikongomani bwana, watoto wao wakitaka kujihusisha na mambo ya sanaa waga wanawakatalia sana. Labda ilikuwaje mpaka Bidobido kuingia kwenye sanaa? Labda alikuja kwanza kuomba ruksa wewe mzazi mpaka akaingia kwanza kwa kwanza kuimba au tu alijiamulia?
Hapana, aliomba ruksa na mimi nikamkubalia kwa sababu moja. Sawa, yaani katika kukua kwake nilimwambia aende shule. Sawa, na kwenda shule kweli alimaliza shule vizuri. Alivyomaliza shule akajichagulia kwamba, akaniambia baba, mimi nataka kuwa msanii, niwe mwimbaji. Nikasema sawa, haina shida. Na kweli alivyoingia ndani ya usanii nikamwambia kwamba uwe mstaratibu, uwe mtulivu, uwe nini. Na kweli niliona katika mwelekeo anaokwenda mwanangu, kwa kweli nilifurahia mpaka dakika ya leo nafurahia na nampa pongezi kwa kuwa msanii.
Unampa pongezi Kwa hiyo mafanikio ambayo Bidobido anazidi kuyapiga hatua baada ya hatua kwenye mziki ni moja kati ya baraka ambazo nazo zilitoka kwa mzee.
sana tena sana. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Nilimkubalia kabisa na nikampa na baraka kabisa za kutoka kwa mzazi, ni kweli.
Na moja kati ya kitu ambacho Bidobido alikuja kufanya cha utofauti sana, ni moja kati ya wasanii wachache tu ambao walifanya hichi kitu. Kwanza ameanza kwanza kufunga ndoa, afu baadaye ndo akaja tena kufanya sherehe ya wenzake wasanii. Labda tuzungumzie pale kwenye dini. Ni moja kati ya kauli ambayo mzee ulitumia, afunge kwanza ndoa ndo baadaye sasa afanye sherehe kama na hii, au ilikuwa vipi?
Ndiyo, mimi mwenyewe ndo nilimwambia kwamba tayari umeshachukua mwanamke. Sawa, lakini elewa kwamba sisi ni Waislamu na si Waislamu lazima kwanza tufunge ndoa ya dini ya Kiislamu. Baada ya hapo basi tutafanya sherehe ya kudiriki pamoja na wasanii wenzio. Ndio kama sikukuu ya siku ya leo. Alimaliza saba ndani kawaida ya dini yetu, alafu leo anatoka nje anadiriki pia na wenzake wasanii. Na ndio sababu ya kukusanyika wote leo siku ya Jumamosi. Tuna sherehe kubwa, nafsi zetu zina raha, zina furaha sana kwa ajili ya hilo.
Ya neno lote la kumwambia mwanao kwa hatua hii ambayo alichukua mzee wangu.
Mimi naweza nikamwambia kwamba ajaribu kuwa na wenzake, waweke chini wenzie, waige mfano kutoka kwake. Ndio vizuri, kwa sababu hili ambalo linalofanyika hapa sawa, na wengine vile vile watamani kufanya hivyo, ndio vizuri. Iwe mfano wa kuigwa.
Nafikiri huo ndio ushauri wangu mimi, naweza nikamwambia Bidobido au anashauria wenzie wamfanane, ndio vizuri.
Asante sana mzee wangu.
Haya, nashukuru sana mimi.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa ulikuwa nami, naitwa Roy OG Master au vipi, na hapa nilikuwa na father bwana, babake na Bidobido, na tulipiga mastori machache tu. Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi ili wa kwanza kupata vitu vizuri kutokea hapa Benety Media. Behind camera niko na director Zege bwana.